Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya idara ya TEHAMA katika elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mpenzi msikilizaji, Waswahili wangelifaidika sana na hadithi kama wangeuthamini utamaduni wa hadithi. Baada ya muda mrefu wa kuahidi, leo Bi Riziki anawapeleka wanawe Raiyan na Rajabu wakasimuliwa hadithi kiwandani kwa fundi Kijoka. Wakati Rajabu ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, mdogo wake Raiyan anasoma darasa la sita. Tega sikio kupata mafunzo yanayopatikana katika hadithi hiyo. Karibu.
Vipi fundi Boko, yule mama akishakuletea pesa za kapeti? Kama kishakuletea bwana, mmalizie meza yake bwana. Unamjua vishindo vyake yule. Akija hapa patakuja kuwa hapa kaliki hapa bwana.
Sikiliza bana, yule kaeleza bure, hana pesa za carpet wala vanish.
Wateja wengine bwana.
Salamu alaikum mafundi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nimeshtuka. Nilidhania ndiyo yeye. Karibu Bi Riziki. Naona una wageni.
Asante.
Shikamoni.
Shikamoni mafundi.
Marhaba, Hamjambo.
Marhaba. Hamjambo.
Hatujambo.
Samahani fundi Kijoka.
Bila samahani. Vipi, kwema? Tusogee pembeni kidogo.
Hapa hapa panatosha.
Ehe, lete maneno basi.
Kwa ufupi kama ulivyosema mwanzo. Nimekuletea wageni hawa.
Haya, wana nini?
Wamenishika, wanataka hadithi. Wametakiwa uko skuli kwao. Wamesema wameambiwa wazijue na waziandike. Si unajua tena walimu wao hata sijui wanazitaka za nini. Nikijitizama mimi na hadithi mbe, paka na chui, kila mmoja anapita kwake.
Ehe.
Basi kuna mtu akanidokeza, akanambia nenda kiwandani kwa fundi Kijoka, utafurahi nafsi yako. Kwa hiyo nimewaleta hawa wanangu wapate japo hadithi mbili tatu hivi waende nazo huko skuli.
Aha. Nishafahamu sasa. Lakini Bi Riziki, umekuja siku mbaya.
Kwa nini?
Tunataka kuondoka hapa, tuna uchongaji wa dau hapo. Ila madhali ndo umekuja na umewaleta hao, mie siwezi kukurudisha. Watapata atachopata, halafu utawaleta siku nyingine, au unasemaje?
Itakuwa vizuri sana. Haya, nyewe watoto sogeeni huku.
Haya, tunakuja.
Haya.
Haya.
Twende.
Ehe, wewe unaitwa nani na unasoma darasa la ngapi?
Mimi naitwa Rajabu, nasoma darasa la 9.
Na wewe mdogo? Halafu nyie mmefanana kama pesa. Na wewe mdogo?
Mimi naitwa Raiyan, nasoma darasa la 6.
Haya, vizuri. Kaa nao basi kwenye bao Bi Riziki.
Sawa, angalau na mimi nijifunze hadithi. Fundi Boko, na wewe vipi?
Naam.
Karibu utakuwa gwiji la hadithi, eh?
Si hivyo Bi Riziki, ila mgaga na upwa hali ugali mkavu.
Kabisa.
Haya, basi leo tutakuwa na hadithi ya kuku na kanga. Lakini nataka msikilize kwa makini. Nikija kuuliza mmejifunza nini, mje mniambie. Sawa?
Sawa, tumefahamu.
Paukwa.
Pakawa.
Hapo zamani za kale, kuku na kanga walikuwa maswahibu wakubwa.
Ehe.
Lakini tangu wakati huo, kuku hakuwa jasiri sana wa kuruka angani. Lakini kanga, oho, mashallahu, Ruka utapenda haswa.
Eh?
Naam. Fundi Boko.
Naam, naam.
Bora ungeacha kidogo hiyo meza ukamaliza lile dirisha.
Sawa fundi, kama ulionijua, maana yake nilikuwa nataka kufanya hivyo hivyo.
Ehe, fanya hivyo. Yule mwenyewe kama unavyomjua, akija yule itakuja kuwa nayo kazi ndio hivyo hivyo.
Kweli kweli.
Haya, tunaendelea. Samahani jamani, tunaendelea na hadithi yetu.
Haya.
Haya, usijali.
Sasa kanga akawa anaweza kupaa juu kabisa mpaka ukamuona mdogo. Lakini mwenzangu mie kuku, kila akijikaza kuruka, kila akijikaza kuruka, hamna mambo. Sawa. Hali ikaendelea hivyo hivyo mpaka kuku alipoona ndo anashindwa, anashindwa, anashindwa kabisa kabisa, akapata wazo zuri sana.
Wazo gani tena hilo, fundi Kijoka?
Kumbe na wewe umo vile.
Kabisa.
Sawa. Wazo alilolipata ni kumshauri kanga aende kuwaandikisha rasmi wanawe wakasome kuruka na staili nyingine za kutembea angani.
Wow!
Basi siku ya kwanza masomo ikafika, watoto wa kuku wakaanza masomo, na kwa hakika waliyapenda sana. Haya, kusikia habari zile, ndege wengine waliokuwa hawawezi kuruka kama kina bata, kunguru na wengineo, nao wakaamua kwenda kuwaandikisha watoto wao kwa kanga ili wakafundishwe kuruka na staili mbalimbali hata za kupambana na adui wakiwa angani. Hatimaye kanga akawa na wanafunzi wengi mpaka akatafuta walimu wengine wa kumsaidia kazi. Mpo?
Tupo.
Ndiyo.
Tupo.
Lakini kwa mshangao, wakati mafunzo yakiendelea, kuku akamwonea kijicho kanga.
Eh? Akamwonea kijicho? Kijicho kama vipi?
Kumwonea kijicho ni kumwonea choyo.
Ala.
Ehe. Basi kuanzia hapo ikawa wale watoto wa kuku wakimsifia mama yao kuhusu masomo yao ya kuruka na kupaa angani, mama yao ananuna. Akiwaona wale watoto wake jinsi wanavyopaa angani na kuruka kwa umahiri mkubwa, yeye ndo anazidi kujenga chuki na wale kanga.
He, tena ikawaje?
Iweje tena hapo? Ikawa hivyo hivyo tu tena. Asubuhi wakimwambia mama, tupe mtama angalau japo kidogo tufungue kinywa tukayamudu mazoezi, mama yao kuku ananuna. Wakirudi hata maji ya kunywa hawakuwekewa.
Maskini we.
Makubwa.
Kuona vile wale watoto na wao wakavunjika moyo, wakaanza kuwa watoro. Kwenye mafunzo hawachangamki, maendeleo yao yakashuka. Ndege wenzao akina bata na kunguru wakabaki kushangaa pamoja na walimu wao akina kanga.
Mwisho ikawaje?
Mwisho watoto wa kuku wakaendelea na utoro mpaka kahama kabisa kwa kanga, wakabaki tu kuzurura mitaani na kuokota vyakula kwenye majaa. Elimu aliyoipata ikakosa mazoezi, na mpaka leo jamii yote ya kuku haiwezi kuruka kama ndege wengine. Na hadithi yangu inaishia hapo.
Mashallah. Fundi Kijoka, na kesho upo? Muda kama huu tutakupata au tuje wakati gani?
Tulia Biriziki. Fundi Boko, kama ushaweka sawa dirisha, hebu waongoze hao watoto wakwambie mafunzo aliyoyapata.
Naam, naam.
Mimi namfuata yule beka, unajua ile patasi yetu hajatuletea.
Ndiyo, kweli kweli. Haya watoto, kwanza hadithi yenyewe mmeipenda?
Ndiyo.
Ndiyo.
Waipende tu fundi Boko. Hata mimi mama yao si mpenzi wa mambo haya, lakini kwa hii naona kama siku zote mtakuwa na wageni.
Je, watoto, mmejifunza nini kutokana na hadithi yetu?
Mimi nimejifunza kuwa tusitoroke skuli, kwani tukitoroka skuli tutakosa mambo mengi kama walivyokosa kuku.
Vizuri sana. Ehe, je, na wewe Rayani umejifunza nini?
Na mimi nimejifunza kama hivyo kuwa utoro haufai, lakini kabla hatujaenda skuli tupewe chai japo kidogo.
Ama hadithi nimefahamu vizuri sana. Labda tumwachie Biriziki kama neno lolote la kusema. Biriziki.
Mimi leo ilikuwa niachiwe tu nishangae, lakini ngoja nitabaruku kidogo. Kwa hadithi hii mimi nimejifunza sana. Tena ninawasihi na wazee wenzangu, ukiweka chuki kwa walimu, kumbe unaweza ukasababisha watoto kufanya vibaya na kuacha skuli kabisa.
Sadakta Biriziki, unaosema ni kweli.
Tutizame jinsi watoto wa kuku walivyohama kwa walimu wao kanga. Mpaka leo wameishia kurukaruka tu, mwisho wao juu ya paa.
Sawa sawa. Fundi Kijoka anaweza kuchelewa kidogo. Sijui mna zaidi yoyote?
Mwambie fundi Kijoka tunamuaga na tumefurahi sana. Pia umwambie siku hizi atakuwa na ugeni huu mara kwa mara.
Haya, karibuni Biriziki.
Haya, asante.
Haya, asante.
Asante.
Naam, mpenzi msikilizaji, kumbe katika hadithi kuna mafunzo mengi tu ambayo wanafunzi, wazazi, walimu na wanajamii kwa ujumla wanaweza kufaidika nayo, na ndiyo maana tunasisitiza kwamba Waswahili wangelifaidika sana na hadithi kama wangeuthamini utamaduni wa hadithi. Kwa heri.
Kijana sumbuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako. Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.